Forms. Inaweza kuwa through coalition ama inaweza kuwa through merger.
Moving on, Harrison Kombe, whose election as a Magarini Member of Parliament was nullified by the Supreme Court on Friday, now claims he's not scared of a by-election. Kombe says he's ready to face his opponents again and is confident he will win with a landslide. Addressing journalists in Malindi, Kombe said he was not scared of the by-election as it was not the first time he had been subjected to such a situation and expressed optimism that he will win with a landslide. On Friday, Supreme Court judges Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u and Mohamed Ibrahim found that Kombe, who ran on an ODM ticket, engaged in ballot stuffing and altering election results.
Hakuna mahali popote wamenitaja kwa ubaya hata katika uamuzi wao, hakuna mahali popote waliponitaja mimi kwa ubaya. Sihusiki na chochote. Kama wanadai kuna ulaghai, basi ulaghai huo haukufanywa na mimi, bali umefanywa labda na wahusika wengine. Nilikuwa nashindana na babu yangu marehemu Julius Daraka Mbuzi, ambapo yeye alinipeleka mahakamani asinipeleke tena. Madai yake yalikuwa ya kweli, maana yeye alama yake ilikuwa ni nyungu, na kwa bahati mbaya ile jina lake Julius Daraka Mbuzi, tume ya uchaguzi ikamwekea alama ya mbuzi. Hivyo kwa vyovyote tulienda nikijua kwamba hapa hakuna vile nitaweza kuepuka. Tulipelekana mpaka mwisho, ikawa ni kura irudiwe. Ikarudiwa tarehe 14 Mei 2007, na hapo nikaweza kuwashinda wapinzani wangu mara mbili ya zile kura nilizozipata mimi, zao zikijumlishwa walikuwa hawafiki hata nusu ya zile nilizopata wao wote walioshiriki. Na hata kwa hii matarajio yangu ni kwamba wacha wajumuishwe wote, hawatafika hata theluthi ya zile kura ambazo nitazipata.
Well, away from Magarini politics, we